We all have powers. We are all Spider-Man.
You ever hear of a super collider?
Let me guess, you all got sucked out of your own dimension.
If we don't destroy the collider, none of us will have a home to go home to.
Let's go save the world.
That's new.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review ya movie ya Spider-Man inayoitwa Spider-Man Into Spider-Verse, ambayo hii movie sasa ilitoka mnamo mwaka 2018, na kama mnavyofahamu sasa mwaka huu mwaka 2023 tutapata movie nyingine ya Spider-Man inayoitwa Spider-Man Across the Spider-Verse. Na hii movie sasa tayari ishatoka, ila kwa bahati mbaya nchini Korea itatoka baada ya wiki mbili. Kwa hiyo nimeona ni bora nianze kwanza kureview hii movie ya Spider-Man Into Spider-Verse kabla tujaendelea katika movie ya pili ya Spider-Man Across the Spider-Verse. Na kama tunavyofahamu sasa, hii movie yetu ya animation kutoka Sony ni movie ambayo inamuhusu Miles Morales. Na Miles Morales sasa baba yake ni Mwamerika mweusi na mama yake alikuwa ni Mlatina. Na hii movie sasa ya Spider-Man Into Spider-Verse inaaminika ni movie bora kabisa katika movie zote za Spider-Man, na binafsi naamini huo ni ukweli. Kiuhalisia hii movie ni bonge moja la movie. Na maswali makubwa ya kujiuliza ni vipi au jinsi gani Miles Morales alifanikiwa kuwa Spider-Man, na vile vile kwa nini movie yetu iliitwa Spider-Man Into Spider-Verse. Na kama tulivyoona ndani ya trailer, tutapata kuwaona Spider-Man mbalimbali kutoka ndani ya Multiverse. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa ya Vibandaumiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na swali la kwanza la kujiuliza, je, Miles Morales ni nani? Miles Morales sasa katika movie yetu alikuwa ni mtoto wa polisi mmoja ambaye ni Mwamerika mweusi anaitwa Jefferson Davis, na vile vile mama yake alikuwa ni Mlatino kutoka Puerto Rico, na vile vile alikuwa ni nesi ndani ya jiji lisilolala aka New York. Na tukiachana sasa na Jefferson Davis, vile vile Miles Morales alikuwa na mjomba wake alikuwa anaitwa Aaron Davis. Na Aaron Davis sasa huyu mchizi alikuwa ni engineer, na vile vile alikuwa mtu mmoja hivi anayependa teknolojia. Ila kwa bahati mbaya sasa huyu mchizi alikuwa mchizi mmoja hivi ambaye anapenda uhalifu, na hii kitu sasa ilisababisha mifarakano kati yake yeye na kaka yake huyu Jefferson Davis. Ila sasa Miles Morales mara nyingi sana alikuwa anampenda sana huyu mjomba wake anaitwa Aaron Davis, na vile vile alikuwa anapenda sana kukopi lifestyle yake. Na huyu mjomba wake sasa alikuwa hip hop sana, na siku moja sasa katika mishemishe zao za hapa na pale waliamua kuingia ndani ya subway station aka station hizi za treni za chini kwa chini, na huko sasa walikuwa na mpango wa kuchora graffiti. Na kwa wale wapenzi wa hip hop tunafahamu kuwa graffiti ni moja ya nguzo imara zaidi katika ulimwengu wa hip hop. Na huko sasa kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri ANG'ATWA na buibui aka Spider mwenye jina Alchemax namba 42. Na hii sasa ilikuwa ni tribute kwa jezi namba 42 ya mchizi mmoja hivi aliyekuwa anaitwa Jackie Robinson, ambaye mchizi sasa huyu alikuwa ni mtu mweusi wa kwanza nchini Marekani kucheza katika ligi ya baseball nchini Marekani. Na ukitaka kujua vizuri sasa hii story ya Jackie Robinson, cheki movie moja hivi inayoitwa Namba 42, na hii movie ilitoka mnamo mwaka 2013 na ilikuwa ikichezwa na marehemu Chadwick Boseman. Na kama ni mpenzi wa historia ya nchi ya Marekani, hii movie namba 42 utaipenda zaidi. Na kwa upande mwingine sasa, Miles Morales alikuwa ameanza masomo katika shule mpya hii jijini New York, na hii shule sasa ilikuwa ni shule moja ya kishua na vile vile ilikuwa ni shule ya boarding. Na huko sasa ndo anakutana na mdada mmoja hivi alikuwa anaitwa Gwen Stacy. Ila Gwen Stacy baada ya kukutana na Miles Morales alijitambulisha kama Gwanda kutoka South Africa. Ila kiuhalisia sasa Gwen Stacy alikuwa ni Spider-Woman kutoka ulimwengu mwingine. Na swala la kujiuliza sasa, je, alifika fika vipi ndani ya dunia ya Miles Morales? Na vile vile sasa Miles Morales alikuwa hapendi kabisa kusoma ndani ya hii shule. Na kama tulivyoona hapa siku ya kwanza kabisa alichelewa kuingia ndani ya darasa, na alitoa utani hapa kusema time is relative, ambayo hii principle sasa ni principle ambayo ilitolewa na Albert Einstein. Na hii concept ya time is relative ni concept ambayo inatumika sana ndani ya multiverse na vile vile ndani ya time travel, na tuliiona ndani ya movie ya Interstellar na vile vile tuliiona ndani ya movie ya Ant-Man 3 Quantumania. Na kuhusu hizi concept zote za kisayansi nitaandaa episode special ambazo nitakuwa nazielezea concept za sayansi ambazo zimetokea ndani ya movie. Na vile vile sasa ndani ya ulimwengu wa Miles Morales, kabla ya Miles Morales kuwa Spider-Man kulikuwa na Spider-Man wao, na Spider-Man wao sasa kuwa mwingine alikuwa ni Peter Parker. Na vile vile sasa adui mkuu ndani ya movie hakuwa mwingine alikuwa ni Kingpin. Na mara nyingi sasa Peter Parker aka Spider-Man na Kingpin walikuwa na mifarakano. Na siku moja sasa wakati Kingpin alipokuwa anapigana na Spider-Man, mke wake na mwanaye walipouona mpambano waliamua kukimbia, na kwa bahati mbaya sasa wakati wanaendesha hii gari walipata ajali, na hii ajali sasa iliwaua mke wa Kingpin pamoja na mwanaye. Na hii ndiyo sababu ambayo ilimfanya Kingpin kutengeneza mashine special aka Collider, na hii mashine ingemsaidia kutengeneza multiverse ili aweze kufanikiwa kupata kopi ya familia yake kutoka ulimwengu mwingine. Na kwa bahati mbaya sasa hii mashine ya Collider ilikuwa ikisababisha kitu kimoja kinachoitwa incursion. Na kama unafuatilia review zangu ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, nadhani hadi sasa tutakuwa tunafahamu nini maana ya incursion. In short, ni kama mwingiliano au mgongano wa ulimwengu mmoja na ulimwengu mwingine. Na cha kuongezea tu, hii Collider teknolojia yake ilikuwa imebase katika teknolojia moja hivi ya quantum mechanics. Kwa hiyo inamaanisha sasa kutumika kwa Collider kungetengeneza black hole ndani ya New York. Na kuhusu hii concept ya black hole kitu tutadiskasi siku nyingine, ila kiuhalisia black hole ni kitu kimoja cha kuogopesha. Kwa hiyo sasa kila mtambo wa Collider ulivyokuwa unawashwa ulikuwa unatengeneza multiverse, na vile vile inasababisha glitch, na hii glitch sasa ilikuwa inasababisha mtu mmoja kuhama kutoka ulimwengu mmoja kuingia ulimwengu mwingine. Na kupitia hizi glitch sasa our Spider-Man kutoka ulimwengu mwingine walihama kutoka ulimwengu wao na kuingia moja kwa moja katika ulimwengu wa Miles Morales. Na Peter Parker sasa katika mishemishe za kumzuia Kingpin kutumia mtambo, kwa bahati mbaya anafariki dunia baada ya kuuawa na Kingpin. Ila kabla ya kufa kwake, Peter Parker anamkabidhi Miles Morales Flash Special, ambayo hii flash sasa ikitumika vizuri inaweza kuzuia au kuharibu mtambo wa Collider. Kumbuka sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho mwili wa Miles Morales ulikuwa unaanza kubadilika, yani taratibu alikuwa anaanza kuwa Spider-Man. Na baada ya kukutana na Peter Parker sasa katika subway station, ndo aligundua kuwa haya mabadiliko ni mabadiliko ya ki-Spider-Man kwa sababu ya Spider Sense, yani kuwa kuna sense special ambapo Spider-Man akikutana huwa anatambuana. Na katika hii sini sasa Miles Morales anashuhudia mauaji ya Peter Parker, na kwa bahati mbaya zaidi sasa Kingpin pamoja na wenzake wanagundua kuwa kuna mtu alikuwa anawacheki. Na hapa sasa ndo tunakutana na adui mmoja hivi ndani ya ulimwengu wa movie za Spider-Man anaitwa Prowler. Na Prowler sasa ndani ya movie yetu hakuwa mwingine, alikuwa ni mjomba wake na Miles Morales, alikuwa anaitwa Aaron Davis. Na kwa bahati mbaya sasa Aaron Davis alimkimbiza Miles Morales bila kujua Miles Morales kama ni mpwa wake. Na muda huo sasa jiji zima la New York linapata taarifa kuwa Spider-Man wao amefariki dunia. Na ilikuwa ni moja ya siku ya huzuni kubwa ndani ya New York, na kila mmoja alikuwa anavaa mavazi kwa ajili ya kumwenzi Spider-Man. Na hapa sasa ndo tunamuona Miles Morales anaamua kwenda dukani kwenda kununua uniform hii ya Spider-Man. Na hapa sasa ndo tunapata cameo ya mtu mzima Stan Lee, may his soul rest in peace. Na hapa sasa Miles Morales ndo anapata idea kuwa maybe Spider-Man anayefuata ndani ya jiji la New York si mwingine ni yeye Miles Morales. Ila kwa bahati mbaya sasa wakati anapiga tizi la kuwa Spider-Man, anaivunja hii flash drive ambayo ingemsaidia kuharibu hii mashine inayoitwa Collider. Na baadaye sasa wakati Miles Morales akiwa makaburini baada ya mazishi ya Peter Parker, anakutana na Spider-Man mwingine kutoka ulimwengu mwingine aliyekuwa anaitwa Peter B. Parker. Ila huyu sasa alikuwa tofauti kidogo na Peter Parker, yani huyu umri wake ulikuwa umeenda na vile vile alikuwa kibonge kibonge.
Na baada ya mfarakano ya hapa na pale kati ya Peter B. Parker pamoja na Miles Morales, wanafikia conclusion kuwa njia pekee ya kusaidiana ni kwenda kuiba data katika hii kampuni inayomilikiwa na Kingpin. Yani kuiba data huku kungesaidia kutengeneza flash mpya, na wangetumia hii flash mpya kumrudisha nyumbani Peter B. Parker, na vile vile Miles Morales angefanikiwa kuiharibu hii mashine inayoitwa Collider. Na vile vile Miles Morales angetumia hii chance kujifunza jinsi gani ya kuwa Spider-Man kutoka kwa Peter B. Parker. Na kweli wanafanikiwa kuingia katika hii kampuni ya Kingpin inayoitwa Alchemax. Na katika hii sini sasa tuligundua kuwa Miles Morales alikuwa na uwezo wa kudisappear, yani alikuwa na uwezo wa kuwa invisible. Na vile vile tuligundua kuwa seli za mwili wa Peter B. Parker zilianza kuharibika. Kwa hiyo inamaanisha sasa Peter B. Parker kuwepo katika ulimwengu sio wake, muda si mrefu atafariki dunia baada ya seli zote kuharibika. Na njia pekee sasa ya kuweza kusalimika ni kurudi katika ulimwengu wake. Na hapa pia tunagundua kuwa mwanasayansi mkuu wa hii project ya Collider na vile vile ndani ya kampuni ya Alchemax inayoongozwa na Wilson Fisk aka Kingpin, akuwa mwingine alikuwa ni Dr. Olivia Octavius. Na Dr. Olivia Octavius alikuwa ni version ya Dr. Octopus ambaye binafsi nilimuona kwa mara ya kwanza katika movie ya kibabe ya Spider-Man 2 chini ya director Sam Raimi. Na kwa upande mwingine sasa, ingawa uwizi wa hizi data ulikuwa mgumu, ila kwa bahati nzuri walisaidiwa na Spider-Gwen. Na safari yao inawapeleka moja kwa moja kwa Aunt May. Kumbuka sasa huyu Aunt May ni Aunt May wa Peter Parker aliyefariki katika ulimwengu wa Miles Morales. Na huko sasa cha kustajabisha wanakutana na Spider-Man wengine kutoka ulimwengu mwingine. Na hapa sasa ndo tunakutana na Spider-Ham aka Kitimoto aka Haramu, na vile vile tunakutana na Peni Parker ambaye sasa alikuwa ni kama genius, na vile vile tunakutana na Spider-Man Noir aka Spider-Man Dark. Na hii concept ya Noir sasa katika ulimwengu wetu wa movie ni movie fulani vya TV show ambazo ndani yake kuna darkness fulani hivi. Kama ushawahi kucheki movie za Sin City, nadhani unaweza kunielewa vizuri. Na hapa tulipata kuona jezi mbalimbali za marehemu Peter Parker. Na kumbuka sasa Spider-Man wote ambao tunaona hapa, tukiachana na Miles Morales, huu ulimwengu haukuwa ulimwengu wao. Kwa hiyo inamaanisha sasa kuendelea kuwepo kwao katika ulimwengu wa Miles Morales inamaanisha muda si mrefu watafariki dunia. Kwa hiyo mtu pekee sasa wa kutumia hii flash hakuwa mwingine, alikuwa ni Miles Morales. Ila kwa bahati mbaya sasa Miles Morales hakuwa na experience yoyote tukikompea na ma Spider-Man wengine. Na hii kitu sasa ilishusha morali nzima ya Miles Morales, akajiona hathaminiki ndani ya hili kundi. Na njia pekee sasa ya kupandisha morali yake ni kwenda kumcheki mjomba wake huyu anaitwa Aaron Davis. Ila kwa bahati mbaya sasa alikuwa hajui kuwa mjomba wake huyu Aaron Davis hakuwa mwingine, alikuwa ni Prowler. Na hiyo siku sasa ndo aligundua kuwa mjomba wake huyu Aaron Davis alikuwa ni Prowler. Na Aaron Davis sasa aka Prowler anafanikiwa kumtrack Miles Morales hadi katika nyumba ya Aunt May. Na siku inayofuata sasa jeshi lote la Kingpin linavamia hii nyumba ya Aunt May. Na hapa sasa tuliona mpambano mkubwa sana kati ya wanajeshi wa Kingpin pamoja na jeshi la Spider-Man. Na kumbuka sasa muda huo Prowler alikuwa hajui kuwa Miles Morales alikuwa ni mmoja wa Spider-Man. Na baadaye sasa tunaona Prowler anagundua kuwa mmoja wa ma Spider-Man kwa mwingine alikuwa ni mpwa wake Miles Morales, na hii kitu ilimfanya arudi nyuma kidogo. Na hapa sasa tunamuona Kingpin anaamua kumpiga risasi Aaron Davis aka Prowler. Na kwa bahati mbaya Aaron Davis aka Prowler anafariki katika mikono ya mpwa wake Miles Morales. Na tunaweza sema sasa Aaron Davis katika hii movie yetu ya Spider-Man Into Spider-Verse alikuwa ni kama Uncle Ben kwa Peter Parker katika ulimwengu wa Spider-Man. Na ni muda ambao Jefferson Davis aka baba yake na Miles Morales anafika katika eneo la tukio, na hapo sasa ndo anauona mwili wa mdogo wake huyu Aaron Davis akiwa amefariki dunia, na moja kwa moja sasa anaashumu kuwa Spider-Man anahusika katika mauaji ya mdogo wake huyu Aaron Davis. Na baadaye tunawaona Spider-Man wote wakiwa ndani ya bweni au chumba hichi cha Miles Morales, na ni kipindi ambacho roommate wake alizimia baada ya kutambua uwepo wa Spider-Man mbalimbali kutoka ulimwengu mbalimbali.
Na vile vile tunaona hapa Peter B. Parker anashumu kitu kimoja, yani kwa sasa Miles Morales hayupo katika hali nzuri ya kuweza kuwasaidia. Kwa njia pekee sasa ni Peter B. Parker kufanya sacrifice ya kuchomeka hii flash drive katika hii mashine ya Collider ili Spider-Man wengine waweze kurudi katika ulimwengu wao. Na baadaye sasa ndo tunaona connection kubwa sana ya moyo kwa moyo kati ya baba yake Miles Morales aka Jefferson Davis pamoja na Miles Morales. Na anaweza sema sasa haya mazungumzo ambayo Jefferson Davis aliongea kuhusu Miles Morales ndio mazungumzo ambayo alimpa nguvu Miles Morales. Na kwa kutumia hizi motisha sasa tunaona hapa Miles Morales anafanikiwa kuzikata hizi spiderweb na moja kwa moja anaenda nyumbani kwa Aunt May na kufanikiwa kutengeneza jezi yake special ambayo ni maarufu kama jezi ya Miles Morales katika ulimwengu wa Spider-Man. Na hapa sasa ndo tunaanza kuona full potential ya Miles Morales aka Spider-Man. Na kwa upande mwingine sasa tunaona hapa hili jeshi la ma Spider-Man wakitafuta njia jinsi gani ya kuingia katika hii mashine ya Collider. Na kwa upande mwingine sasa tunaona kulikuwa kuna kumbukumbu au sherehe za kumwenzi Peter Parker aka Spider-Man katika ulimwengu wa Miles Morales. Na kama tunavyoona hapa mgeni mkuu alikuwa si mwingine, alikuwa Wilson Fisk aka Kingpin. Ila kwa bahati mbaya sasa watu ndani ya Kadamnasi walikuwa wafahamu kuwa muuaji wa Peter B. Parker kwa mwingine alikuwa ni Kingpin mwenyewe. Na kwa upande mwingine sasa tunamuona hapa Dr. Olivia Octavius akifanikiwa kuwasha huu mtambo wa Collider. Na kama tunavyoona hapa tunaanza kuona glitch pamoja na incursion kutoka ulimwengu mbalimbali zikigongana na ulimwengu wa Miles Morales. Ila kwa bahati nzuri sasa Miles Morales anatokea na anawasaidia Spider-Man wote wa kurudi katika ulimwengu wao. Na kitu kinachobaki sasa, je, Miles Morales atamzuia vipi Wilson Fisk aka Kingpin? Na hapa sasa tuliona mpambano mkubwa sana kati ya Miles Morales pamoja na Wilson Fisk aka Kingpin. Na kama tunavyoona sasa ni kipindi ambacho incursion na glitch zilikuwa za hali ya juu. Na kama tunavyoona hapa tuliona madaraja pamoja na masabu ya treni mbalimbali zikigongana gongana kutoka ulimwengu mmoja na ulimwengu mwingine. Na kiuhalisia hii kitu ilikuwa ni hali ya kuogofya. Ila kwa bahati nzuri sasa Miles Morales anakumbuka ile tekniki ya mjomba wake Aaron Davis ya kutongoza mademu, na anatumia ile tekniki pamoja na umeme ndani ya mwili wake kumcontrol Wilson Fisk aka Kingpin. Na anautumia umwili sasa wa Wilson Fisk aka Kingpin kuipachika flash ndani ya Collider, na moja kwa moja anaicontrol Collider na mji mzima wa New York unarudi katika hali ya kawaida. Na tunaona hapa bila shaka Miles Morales anakuwa ni Spider-Man mpya na shujaa ndani ya mji wa New York. Na kwa kuongezea tu, mwaka 2018 Januari movie ya Black Panther ilikuwa imetoka, na vile vile hii movie yetu ya Spider-Man Into Spider-Verse ilitoka mwaka 2018 ila mwezi wa 12. Na tunaona hapa walijaribu kumfananisha Miles Morales pamoja na Black Panther, au tunaweza sema hii scene ambayo tuliona hapa ilikuwa ni kama tribute ya movie ya Black Panther. Na baadaye sasa tunaona chat hapa la mjomba wake huyu na Miles Morales aka Uncle Aaron, na alikuwa akisema Uncle Aaron rest in power. Na kama nilivyosema sasa Uncle Aaron ni kama Uncle Benny kwa Miles Morales ndani ya ulimwengu wa movie za Spider-Man. Na vile vile tunaona hapa Miles Morales anajitambulisha rasmi kwa roommate wake huyu. Na kama unavyofahamu sasa ndani ya ulimwengu wa Spider-Man siku zote Spider-Man lazima awe na chawa wake. Na sini ya mwisho kabisa tunaona hapa wakati Miles Morales akiwa amelala, tunaona poto hapa ilifunguka, na bila shaka alikuwa ni Gwen Stacy alikuwa kumuita Miles Morales. Kwa hiyo inavyoonekana sasa maybe Gwen Stacy alikuwa ametafuta njia au amejua njia jinsi gani ya kuhama kutoka ulimwengu mmoja kuingia ndani ya ulimwengu mwingine. Na swali la kujiuliza sasa, je, ni sababu gani ambazo zilimfanya Gwen Stacy kumuita Miles Morales? Na vile vile sasa tulipata tribute ya watu wawili muhimu sana katika ulimwengu wa movie za Spider-Man. Hapa kuna Stan Lee pamoja na Steve Ditko, na wajamaa wawili sasa ndio ma-creator original wa hii character ya Spider-Man.
Na hii movie yetu sasa ilikuwa na post credit scene moja, na hii scene sasa inatupeleka katika dimension nyingine katika mji mmoja hivi unaitwa Nueva York, na inavyoonekana sasa huu mji wa Nueva York ulikuwa ni kama version ya huu mji wa New York. Na hapa sasa ndo tunakutana na Spider-Man mmoja alikuwa anaitwa Miguel O'Hara aka Spider-Man namba 2099, na inavyoonekana sasa alikuwa anafanya kazi chini ya mwanasayansi mmoja hivi ambaye teknolojia yake ilikuwa inamsaidia kuona ndani ya Multiverse, na bila shaka waliona matukio yote ambayo yalikuwa yanafanyika katika ulimwengu wa Miles Morales. Na inavyoonekana sasa walikuwa wamefurahi kwa sababu Multiverse haikuweza kuharibika, yani Miles Morales alifanikiwa kuzuia kuanguka kwa Multiverse. Na pia tunaona hapa huyu mwanasayansi alikuwa ametengeneza kifaa kimoja hivi kinachoitwa Gizmo, na inavyoonekana kifaa ukikivaa kilikuwa kinakusaidia kusafiri kutoka ulimwengu mmoja hadi kwenda ulimwengu mwingine. Ila kwa sasa kifaa kilikuwa katika hatua za awali, na tunaona hapa sasa Spider-Man wetu Miguel O'Hara anasafiri kwenda dunia namba 67, na hapa sasa ndo tunapata hii meme maarufu katika ulimwengu wa Spider-Man. Yani hii meme ni meme ambayo Spider-Man watatu au wawili wakinyosheana vidole. Na bila shaka sasa hii post credit scene ilikuwa inaonyesha kitu gani cha kutarajia katika movie ya Spider-Man inayofuata aka Spider-Man Across the Spider-Verse. Na huu sasa ndo unakuwa mwisho wa review yetu ya movie ya Spider-Man Into Spider-Verse. Na binafsi naweza sema hii movie ni moja ya movie bora kabisa katika ulimwengu wa Spider-Man. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.